Yes, karibu tena mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV. Leo bwana tumeamua kutembelea wapi unajua? Tuko maeneo ya Mbagala rangi tatu hapa, Dar Live. Sehemu ambayo ilikuwa inatikisa kwenye upande wa burudani na sehemu ambayo imefanyika matukio makubwa sana ambayo imeweka historia kubwa kwa wasanii wakubwa pia. Tunafahamu Diamond Platnumz alishuka hapa na kuweza kufanya makubwa, alishuka na helicopter hapa na matamasha mengine kama Fiesta na matamasha kadha wa kadha ambayo yalifanyika hivi vya Dar Live hapa Mbagala. Lakini leo bwana tuna kikubwa ambacho tunakuletea kupitia Fresh TV mtaa kwa mtaa. Na kitu gani ambacho tunakuletea leo hii, twende ukakione, kwa sababu mimi nimefukunyua vile ambavyo wewe unavihitaji, na nimesema kwa sababu nimehitaji kuvaa hili jukumu la kukusababisha unapata kile ambacho mimi nakuletea leo. Bwana nimetembelea Mbagala na kubwa ambalo nimekuja kulitafuta huku ni kwenye upande wa ngumi, na tutaenda kukuonyesha kwenye upande wa ngumi leo tuko na nani. Kaa hapo hapo usitoke kwenye upande wa Fresh TV, kwa sababu nilishakuahidi kwamba Fresh TV mtaa kwa mtaa tutakuwa tuna mengi ambayo tunakuletea, kama tunavyoona jukwaa la Dar Live kule mwisho. Lakini mimi bwana nimesema twende moja kwa moja tukaone nani leo tuko naye kwenye upande wa ngumi, na kwa kuwa sihitaji kusema na uaga tunafanyaga tu surprise. Ni hiki hapa ambacho tunaenda kukiona mbele yako. Ni yule yule ambaye alimpiga Karim Mandonga na akamsababisha Mwakinyo pia kumgonga vizuri kabisa, si mwingine nadhani tumemwona Shabani Kaoneka, ni huyu hapa ambaye tumeenda kuonana naye kutoka hapa Mbagala Dar Live. Mambo vipi bro?
Ni safi safi safi.
Mzima?
Fresh kabisa.
Bwana, leo tumekuvamia maeneo yako na tukasema sisi hatutaki kumpigia simu kwa sababu huyu ni surprise yetu kubwa. Tumesema tukukute hapa leo maeneo ya Dar Live. Vipi lakini?
Kwanza mimi mwenyewe nashangaa, unajua leo weekend.
Yeah, ni kweli.
Lakini nashukuru pia mmekuta na kunywa maji.
Sawa bwana, mimi bwana nashukuru kwa sababu mwenyeji wangu nimekutana naye, na kikubwa bwana tunaona uko na familia yako. Nani huyu?
Mimi naitwa Joakimu.
Joakim.
Yeah.
Wewe kwa upande wa ndugu yetu bwana Shabani Kaoneka ni nani?
Mimi ni rafiki yake tu.
Ndio.
Najishughulisha na mambo ya udereva, mimi rafiki yake tu.
Una support nini sasa kwenye kazi ambayo anaifanya? Kwa sababu ni mtu mkubwa, unajua Tanzania sasa hivi ukimzungumzia Shabani unazungumzia mtu mwingine kabisa.
Mimi na support afanye, azingatie sana mazoezi na ajitume sana katika mazoezi ili aendelee kufanikiwa.
Sasa baada ya kuona kwamba kijana wako ambao uko naye karibu anafanya makubwa, ukiwa kama mtu wake wa karibu, ulijisikiaje?
Nilijisikia faraja sana. Nilijisikia faraja sana na nikazidi kumpa nguvu na moyo ili aendelee kufanya vizuri.
Amekuwa mpambanaji mzuri sana na kwenye upande wa ngumi ameweza kufanya mengi makubwa, lakini tumeona mashavu ambayo anahitajika apewe yeye anaenda kwa watu wengine. Wewe ukiwa kama mdau au ukiwa mtu wa karibu kwa bwana Shabani Kaoneka, unailiwekaje hili? Kwa sababu tumeona ameshawapiga watu wakubwa ambao walifanya makubwa na ameweza kuwapiga, lakini hajapata kitu ambacho kinastahiki kwake. Ukiwa kama mdau wa ngumi pia unalizungumziaje?
Hilo bwana kuzungumzia sijajua kama ni kampani au la nini, sababu jina nalo kubwa lakini hajakuwa na umaarufu huo kama huu jamaa yetu, lakini sasa tunajitahidi kuweka mambo yakae vizuri ili apate umaarufu.
Maarufu tayari kashakuwa maarufu. Tunazungumzia yale madili sasa ambayo yalistahiki yaende kwake. Unajua ni tunazungumzia huyu sasa hivi angekuwa nchi za wenzetu tunaweza kusema ni tajiri naye mkubwa zaidi.
Kwa hilo bana hapo bado nimeshindwa kulifafanua kwa sababu bado sijakuwa na upeo.
Au kuna watu wana njia za upigaji kwenye hilo?
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu sijalifanyia research.
Sawa. Mimi nataka tutoke turudi kwake kwa sababu tumezungumza vizuri kidogo.
Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana. Tutaenda kuzungumza naye mengi kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo wananchi wanatudai mtaani na wanataka kufahamu kutoka kwa Shabani Kaoneka. Lakini huyu yeye mwenyewe ndo atawaeleza sasa hayo ambayo nyewe mnawahitaji, na mmetoa komenti zenu nyingi sana tuweze kukutana naye leo. Bana, kwanza nikupe hongera kwenye upande wa ngumi, tunaweza kusema kwa kijana ambaye unafanya vizuri, Shabani huwezi kukosa. Kwenye top 3 Tanzania upo. Tuizungumzie kwanza hiyo.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kufanya vizuri ni maandalizi yako na pia kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sababu unapomtanguliza Mwenyezi Mungu lazima ufanikiwe. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio mafanikio yangu.
Kumtanguliza Mungu umezungumza cha kwanza, cha pili ni kuweza kuangalia mazoezi. Tumeona mzee wetu pale amezungumzia huwa anafanya mazoezi mara kwa mara. Unahisi hicho ndio kitu ambacho kinakusaidia sana kwenye kushinda?
Ya, unajua ngumi ni mazoezi. Ngumi sio maneno. Ngumi ni mazoezi. Mimi nafanya mazoezi na ndio maana nafanya vizuri.
Sawa, tuanzie kwenye ile ambalo watu walikuwa wametuuliza mara nyingi sana. Kwa nini Shabani amekuwa ni mtu ambaye Hapendi skendo au hapendi mambo ya kujionyesha sana kwenye social media na vitu vya kujigamba, na amekuwa ni mtu ambaye yuko low key sana. Kwake hii ilikuwa ni taswira ambayo aliijenga toka akiwa kwenye umri wake wa udogo, au tu ni maisha yako ambayo umejitengenezea sasa hivi kutengeneza brand yako?
Unajua katika maisha kila mtu ana mfumo wake jinsi ya kuishi. Kaoneka ana mfumo wake wa maisha. Mtu mwingine naye ana mfumo wake wa maisha. Unaona? Kwa hiyo Kaoneka ni mkimya, Kaoneka ni mtaratibu, ni mtu wa watu. Kama siona umenikuta baa lakini sinywi pombe na kunywa kinywa maji. Umeona? Kwa hiyo lakini najichanganya na watu. Ndio maana Mbagala wananipenda. Umeona? Kwa hiyo yani maisha yangu kwa halisia ni ya upole, ni ya utaratibu na ya ukarimu. Ndio maana watu wananipenda.
Sawa, Kaoneka sasa hivi imekuwa brand. Hii brand ambayo imekuwa zaidi ya vile ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia. Unahisi inastahiki kwa kipindi hichi ambacho wewe unaona kabisa Kaoneka amepewa hii brand, au kuna watu ambao wanaitumia brand yako kwenye mazingira yao ya kuweza kutengeneza pesa?
Ni kweli hata ukiingia kwenye Instagram wamekuwa Kaoneka wapo wengi sana. Umeona? Kila mtu ana matangazo yake anarusha nini, lakini unajua unapokuwa mkubwa watu wanakufuatilia. Umeona? Kwa hiyo wale nafikiri ni mashabiki zangu. Unaona, kutumia jina wapate riziki zao. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia faraja, japo hainifaidishi, lakini najisikia faraja kwamba da, kumbe sasa hivi na mimi nimekuwa mkubwa, watu mpaka wanafungua Instagram andika majina yangu watu, sababu kuna watu zaidi ya 10 wote wameandika Instagram Kaoneka, Shabani Kaoneka, Shabani Kaoneka. Kaoneka mwenyewe ni mimi, na akaunti yangu ipo, ukiandika S Kaoneka ndo akaunti yangu mwenyewe. Lakini wewe Shabani Kaoneka hiyo sio za akaunti yangu.
Sawa, kwa hiyo mdau ambao ulikuwa unaingia pale Instagram, mara nyingi ukiweka Kaoneka unaona Kaoneka wamekuwa wengi, wakina Shabani wamekuwa wengi sana. Lakini yeye mwenyewe kuna S, inaanza S tu afu unaweka Kaoneka pale. Huyo ndo mwenyewe kabisa OG. Bwana Shabani, mimi nataka sasa tulizungumzie pambano lako ambalo lilizua gumzo sana na watu mpaka wakatunga nyimbo la kumpiga wewe Karim Mandonga, na ulimpiga, lakini ustaa ambao au cheo ambacho kilikuwa kinastahili kuja kwako kilienda kwa Mandonga. Watu wengi walijiuliza kwa nini huyu ndo ameshinda, lakini faida nyingi au mambo mengi yamemwendea yeye. Watu wengi walikuwa wanalalamika pia kwenye kile, lakini tunataka tufahamu kwako Shabani, ulijisikiaje?
Mimi ni Mtanzania, Karim ni Mtanzania. Unaona? Kibinafsi siwezi kujisikia vizuri kwa sababu si kama naingilia kwenye upande wa riziki, hapana, lakini au sio kama sitaki Mandonga apate riziki, hapana. Mandonga apate riziki na Kaoneka apate riziki. Umeona? Unajua mimi ninajisikia vibaya sana. Hapa Dar es Salaam ndio nyumbani kwangu, ndio maisha yangu hapo hapa. Lakini sijapata issue yoyote. Umeona? Lakini Mandonga sio anasaini huko, anasaini huko, anasaini huko. Lakini huwezi amini nimeenda mimi Zanzibar. Tena watu wanafanya kunitumia nauli, mimi jua na nilikuwa naogopa sana kupata maboti yale. Umeona? Lakini watu bana njoo njoo, lakini umefika Zanzibar. Umeona? Unakuta unapata dili hata la milioni 2, milioni 1. Umeona? Kidogo unajisikia da faraja, lakini hapa sijapata dili hata la 500,000. Alafu hapa ndo nyumbani, mabosi wote wapo. Umeona? Mimi ni mwana Simba, kuna wadhamini wengi wapo Simba, lakini wote ni hawanioni. Unaona? Kwa hiyo kama unaona Mandonga yuko Yanga, GSM inamsaidia, lakini umeona, lakini angalia Kaoneka yupo Simba, lakini mpaka mwaliko nimepata mkubwa, lakini unabaki tu kuishia kwamba historia kwamba nishaalikwa na Simba, lakini hakuna kitu ambacho unafaidika. Umeona? Inakuwa ni jina tu. Kwa mimi sitaki jina, unajua mimi nina njaa, nataka pesa. Umeona? Ndio maana unakuta najichanganya na watu, mtu akupa 2000 maisha yaende.
System ya upande wa ngumi nadhani hili inatakiwa liliangalia kwenye jicho la pili, kwa sababu Shabani Kaoneka ameshaitangaza Tanzania na unaenda kuitangaza dunia pia kupitia Tanzania upande wa ngumi. Una kitu chochote labda cha kuongea juu ya hili kwenye upande wa shirika la ngumi, kwa sababu tunaona umetumia nguvu zako, umetumia energy ya kila kitu ambacho chenye kuweza kusababisha uweze kushinda na umeshinda. Unahisi kuna kitu gani ambacho serikali imeweza kuchangia katika hilo pia?
Mimi niseme kwamba serikali inatakiwa iangalie mtu anayefanya vizuri apewe support, hata aliyefanya vibaya naye apewe support. Lakini sababu sote ni Tanzania, asitengwe mtu mmoja mmoja. Ndio maana unakuta Hata timu yetu ya taifa inafanya vibaya, lakini inapata support kubwa. Umeona? Sisemi kwamba isisapotiwe. Umeona? Isapotiwe basi, lakini watu hata wanaofanya vizuri nao waangaliwe. Leo kwa Kaoneka, kesho atakuwa kwa mtu mwingine. Kama mimi hapa sasa hivi nimeingia mnyong'onyo hata wa kuendelea na ngumi. Umeona? Kwa sababu unakuta unafanya mazoezi sana unaumia, umeona? Unafanya vizuri lakini watu hawakuoni. Ukifanya vibaya watu wanakusema. Ukichukua hela mtu anakusema bwana yule kachukua hela. Mimi nimechukua hela sawa. Wewe nikishinda unanisaidia nini? Wewe unisaidii kitu. Unaona? Sasa kama mimi naenda kupigana, unaenda kupigana milioni. Unafika kule mbona bwana Kaoneka tunakuongeza milioni 3. Uza pambano. Unaona? Lazima uchukue kwa sababu ukifikiria huku nyuma kwamba mimi hata nikishinda sina chochote ninachopata zaidi ya hii hela. Kwa kama kuna milioni 3 kwa nini sichukue? Unachukua. Kwa lazima tutengeneze machampioni wetu kwamba tuwaridhishe, umeona? Kama championi kafanya vizuri, lazima tumpe support. Umeona? Tumsaidie, tumpe kampani ili awe na morali, unaona? Lakini tunavyomkatisha tamaa kabisa, naye anakuwa na maamuzi yake. Pambano nenda kupigana bwana, Kaoneka kuna hela hii, chukua hela. Mtu unachukua hela. Sababu unajua hata mimi nikishinda hela ndio hii, sasa kama kuna milioni 3 4, kwa nini nisichukue? Bora nichukue nifanye mambo yangu. Sababu tunapigana ngumi, unajua mtoto tajiri apigana ngumi. Mtoto wa maskini ndo anapigana. Maisha, umeona? Umeamua kukaba sio issue. Ngoja nitumie kipaji hicho mpa Mwenyezi Mungu. Hata kile kipaji kikunufaishe. Sasa kipaji chako unafanya vizuri lakini unashuka chini. Unaona hata sasa hivi imekuwa tu unakuwa na jina tu kila kupita sehemu Kaoneka Kaoneka, lakini maisha ya kawaida, unaona inakuwa sio.
Haya yalikuwa ni maneno ya brother Shabani Kaoneka kwenye upande mzima wa kuzungumzia ngumi zetu za Kitanzania. Watu wanatengenezewa majina makubwa sana. Hichi tumekuwa tukikizungumza mara nyingi sana. Tunatengeneza mastaa ambao maskini, hususan kwenye upande wa ngumi, mpira na music pia. Watu wengi wanalalamika sana kwenye upande wa sanaa zao wanazozifanya. Na wengi wanatoka kwenye maisha ambayo ya kawaida sana, ya mtoto wa kimaskini kabisa. So tunaweza tukazungumza kwenye mengi, lakini Kaoneka mwenyewe amezungumza makubwa.